Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Moja kati ya masocialite wakubwa sana, na unapozungumzia wanadada warembo wanaotokea nchini Kenya, huwezi kuacha kulitaja jina la Huddah Boss Chick. Huyu ni mwanadada fulani hivi very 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 classic. Sasa huyu dada bwana ni kama ameingia kwenye headline hivi kwenye page tofauti za Kenya, lakini pia hata hapa mimi mwenyewe nimeona ni kuongelee kuhusiana na hii story baada ya yeye kuweza kudharau ama kusema passport ambayo ya nchini Kenya haina nguvu kabisa pale ambapo inavuka huu ukanda wa Afrika ya Mashariki, kwa sababu yeye kwa upande wake anasema pale ambapo anakuwa anahitaji labda kupata visa akiwa nchi ambayo haipo karibu karibu na Afrika ya Mashariki, basi inakuwa kidogo kuna mlolongo mlolongo hivi na nini na nini, anashindwa kupata kwa wakati. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inamhusu huyo mwanadada socialite mkubwa sana kutokea nchini Kenya, Huddah the Boss Chick. Sasa kwa mujibu wa mwanadada huyo ni kwamba pasi hiyo ya kusafiria nchini Kenya haina maana yoyote pale ambapo atakwenda mbali na nchi za Afrika Mashariki, kwani inakuwa haina nguvu ya kumfanya yeye kuishi kwa uhuru ama kupata vitu kwa haraka na kutiliwa maanani kama ambavyo watu wengine wanakuwa wanatiliwa maanani hayo. Sasa mrembo huyo kwa sasa hivi yupo nchini Dubai na ametumia ukurasa wake wa Instagram kulalamika na kuwaomba viongozi wa Kenya kuweza kujadiliana ni jinsi gani wanaweza kuongea vizuri na nchi nyingine ili basi wa Kenya kuweza kuishi vizuri, ama pale ambapo wanaweza kufika kwenye nchi nyingine wanakuwa wanatiliwa kidogo maanani ama wanazingatiwa kutokana na vile ambavyo passport yao inakuwa na uzito. Lakini kupitia ukurasa huo wa Instagram aliandika maelezo mengi sana, lakini haya ni miongoni mwa maelezo ambayo alikuwa ameandika. Amesema kwamba hii aliposti picha ya passport ya Kenya akiwa ameishikilia, alafu akaandika kwamba hii ni passport isiyo na maana kabisa, nahitaji visa kwenda kuzimu. Hakika haina maana hata kidogo. Ikiwa ningekufa na kurudi nisingeweza kurudi kama Mkenya. Yeye aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nimeona nikutafsirie ili kuweza kukuelewesha zaidi. Yaani ni kwamba yeye anatamani tu hata sasa hivi hapa apate visa ya kwenda zake huko kuzimu, ili hata anaporudi akipata nafasi ya kurudi asirudi kama Mkenya, kwa sababu anaona kama ni michosho. Sasa yeye kwa upande wake ameona hivyo, na ni kitu ambacho kiukweli kabisa kama itakuwa ni tofauti na hapo, serikali itakuwa imemsikia na watazingatia. Na pia ameposti passport ya mwanae akawa ameandika I love my country but they should negotiate with countries to let their citizen travel as long as they have money. Yani ni kwamba yeye anasema anaipenda nchi yake, lakini inabidi sasa viongozi wa nchi yake waweze kufikia makubaliano na nchi nyingine ili basi wananchi wanapotaka kutembea nchi nyingine ama wanapotembea kwenye nchi nyingine waweze tu kutembea as long as wakiwa na pesa. Yani wakiwa na pesa waende tu popote, na sio kwamba eti wa milolongo iwe mingi. Hicho ndicho ambacho Huddah amelalamika na kusema kwamba hiyo passport ya Kenya bana haimsaidii chochote, yani inampa wakati mgumu tu. Wewe unaweza ukanambia hapo kama ni Mkenya ama na wewe ushai kukutana na tatizo lolote kama hilo kuhusiana na passport yako na nini, ni Mtanzania unatokea nchi yoyote, unaweza ukadrop hapa comment yako na ukanambia nini ambacho kilikukuta kutokana na hiyo passport yako ambayo unayo na ni jinsi gani uliweza kudeal nalo hilo jambo. Karibu sana, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unatupata kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media. Mimi naitwa Merado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Mimi na sign out hivyo. Ciao.